Hapo wanatuomba tu sisi siku za practical zile tunakuletea waongeze nguvu kazi, ruksa, yani watu wako wako kwenye himaya yako. Basi nikukaribishe pamoja na kuendelea kuwapa nafasi pia wazungumze ulioambatana nao, alafu baada ya hapo sisi tutaendelea na program na nyinyi tutawaruhusu ili mkaendelea na majukumu. Tusema tuwaweke, na najua wengine watakuja, kina Mwanaseko nao wanasema watakuja pia kabla hatujamaliza. Kwa hiyo mtendaji, karibu sana.
Vijana wenzangu, habari zenu? Halo, kuja hapa kwa sababu tuko kwetu. Sisi tunayo machache sana, watu na mengi, lakini kwa sababu ya mawazo niliyopewa mengi hapo, tunayo machache sana. Kama alivyosema kiongozi hapa, mimi naitwa Yusufu Jackson, ni afisa mtendaji wa eneo hili. Eneo hili mko sehemu salama kwa ajili ya kuendelea na shughuli yenu. Ushirikiano mkubwa huwa na uhitaji sana, na kipengele fulani ambapo nasoma kile cha kuunganika, socialization, mnaunganika na jamii. Mimi ni kiungo, miongoni mwa kiungo wa jamii, lakini sio mimi peke yangu, nimekuja na mwenyekiti ambaye kwa sasa anashikilia akiwa mwenyekiti wa kijiji, mzee wetu hapa. Kwa ninyi wanafunzi mnaokuja kusoma, mimi kitu kikubwa ninachokijua, cha kwanza, ukihurumia tu mzazi wako au yule anakusupport, ukimhurumia utafanya vitu ambavyo hata yeye atashukuru na walio nyuma watasema kwa kweli atakupoteza. Usipomhurumia unaweza ukafika hapa ukafanya mambo ya ovyo sana, kama alivyokuwa nimekuta anasema hapa, ukatangaza chuo vibaya, yaani mpaka ukasema hilo ni chuo aliyosoma dada yetu haifai, kwa sababu umefanya kitu ambacho mistake ndogo kwa kutokujitambua. Mwenyekiti, kwa machache alionayo. Shukrani sana, Mungu awasaidie.
Amen.
Habari za saizi, hamjambo? Habari za masomo. Mimi naitwa Justine Magai, ni mwenyekiti wa kitongoji kinaitwa Misungwi B. Nadhani kuna watu kama mtakumbuka, wakati fulani tuliwahitaji kwenda kutusaidia, tulikuwa na mwalimu nani, upimaji wa mabarabara ya kule ya vitongoji kule karibu na kanisa la AIC kule. Mlioko hapo nadhani mnakumbuka, sio? Lakini vile vile kwa sasa hivi na kaimu nafasi kama mwenyekiti wa kijiji cha Old Misungwi. Mwenyekiti wetu alipata bahati mbaya ya ajali na kwa hiyo sasa yuko kwenye mambo ya matibabu. Kwa hiyo nikawa nimepewa dhamana mimi ya kushikilia nafasi hii mpaka hapo atakapokuwa katika hali nzuri ya afya yake. Sasa vile vile majukumu ya kazi hizi kwa kweli ni mengi. Asubuhi tumeanza na kazi ya kuchimba msingi wa sekondari inaitwa Jitihada. Kwa hiyo pale tulilazimika kuwapo vijiji vitatu, Old Misungwi, kijiji cha Misungwi na kijiji cha Masaga. Kwa hiyo sasa hivi ndio tumetawanyika tu. Lakini bahati mbaya nyingine tena iliyotokea wakati tuko hapo, tukapewa taarifa ya mtu mmoja wanaoendesha bodaboda ameuawa hapo chini chini kuvuka ile shule. Kwa hiyo tukawa kwenye msukosuko wa mambo mengi sana. Lakini tukaona tu kwamba angalau tufike na sisi, na kwa sababu jana tulileta mwaliko. Sasa mimi kwa kweli sina mengi ya kusema, ni kuzidi kuwakazia tu ndugu zangu kwamba mmekuja hapa, wazazi wenu wanagharamika gharama kubwa sana kuwasomesheni hapa. Kwa hiyo ni wazazi wenu wanagharamika sana kuwasomesheni, lakini huwa tunaona kweli wengine wanafanya vituko mitaani humu, ukiuliza wanasema ni wanafunzi wa hapo Mitindo, lakini sidhani kama hiyo inakumba watu wengi, yaani sio asilimia kubwa. Tekeleze kazi iliyowaleta hapa ya kutumia nafasi hii kusoma. Hapo tulipokuwa kuna watu wengine walikuwa wanapitisha nani ya upingaji wa maendeleo kwamba watu wasishiriki kwenye shughuli za uchangiaji, kwa mfano wa ujenzi wa madarasa ya hapo. Yaani watu ambao wao watoto wao walikwisha pata elimu, wanataka watoto wengine wabaki kwa Hivyo hivyo na wajinga. Sasa bahati nzuri hilo nayo imekemewa kwa sababu alikuwapo mkuu wa wilaya, alikuwapo katibu wa chama wa wilaya, wakakemea watu wale wanaopita wanapotosha watu wasichangie. Kwa hiyo nisichukue muda mrefu, na waomba tu mtumie muda wenu vizuri hapa wa chuoni. Najua mwalimu si wako wana diploma nadhani na wengine ambao labda wanamalizia mwaka huu. Miaka yes.
Basi mtendaji ameambatana na mtaalamu mwingine yuko nyuma hapa, ajitokeze.
Habari za saizi. Mimi kwa jina naitwa Grace Mavura Selemani, natokea chuo cha utawala serikali za mikoa kule Hombolo, Dodoma. Nimehitimu mafunzo ya diploma mwaka huu 2021, lakini nimeamua kujitolea pale ofisi ya kijiji cha Ulemizungwi. Kwa nipo na mtendaji wa kijiji cha Ulemizungwi natembelea naye kwa yote ambayo